Kwanza nashukuru sana. Huyu brother tumekutana naye kwa mara ya kwanza.
Naam.
No, kwa mara ya pili. Nilikwambia lazima tushinde. Siwezi nikatoka Sumbawanga mimi afu nije nifungwe hapa. Sawa? Mizimu yangu haisemi hivyo kwamba lazima nije nishinde. Mimi naisubiria tarehe 18. Siondoki Sumbawanga mpaka nisubirie tarehe 18 hapa hapa.
Leo mapema ya leo tulizungumza, tulifanya interview ukatabiri mtashinda. Tarehe 18 nitabilie goli ngapi kwa Simba?
Tarehe 18 si tumefunga 6 hapa.
Naam.
Punguza 2.
Kwa hiyo watachezea tena 4 kama mechi yenu ya mwisho mlivyopiga 4.
4. 4, nakwambia 4. Kama uamini utaniambia hapa sasa. Nizi 4.
Kwa Sumbawanga urudi babu.
Sirudi mpaka tarehe 18.
Na kama mkifungwa tarehe 18 utaendelea kubaki jijini ama utarudi Sumbawanga?
Siwezi kufungwa, nakwambia siwezi kufungwa. Siwezi nikatoka Sumbawanga nije nifungwe hapa. Siwezi hata kidogo. Sawa?
Ndio.
Siwezi.
Kwa umeaga kwenu.
Na kama uamini utaniambia.
Ulikotoka umeaga shehe.
Nimeaga tena, walikuamini kama nitafika hapa sasa. Kwamba wewe unaenda Dar, nasema naenda Dar sasa, na ngoja mtaona.
Umekujaje kujaje?
Nimekuja kujaje? Hautaki kwa nini nini hiki basi?
Hilo dafu, hilo ni dafu lilotumika.
Dafu. Sasa naweza nikapanda hata nikarudi Sumbawanga.
Huo uongo brother.
Uongo? Hauamini?
Asiamini. Bwana, sisi tunashukuru kwa time yako.
Hebu fanya kitu kimoja, hebu njoo. Twende tukapae.
So interview.